Leo tumeletwa Ubungo na Hala Bi Mkubwa ya Mwijaku kwa ajili ya kutembelea miradi ya serikali kwa ujumla, hasa kwa ajili ya kumsupport Rais wetu Mama Samia.
Ndio.
Mwijaku, hongera kwa hilo.
Nashukuru sana. Niliwaambia Hala Bi Mkubwa sio zimamoto. Hii ni kampeni ambayo tutazunguka nchi nzima. Na ukiona nimesimama sehemu baada ya tukio moja ujue ni maelekezo kutoka juu.
Toka juu. System.
Juu wapi? Kwa Mungu huyo.
Okay.
Kwa hiyo Ubungo imeumbwa, kwa hiyo imefikiwa.
Kabisa. Watu wanaona kama umempiga juju ndugu yako. Alianza ile ya kwake kuzungumza mikoani, lakini unaona amezima, wewe unaendelea.
Na sio juju. Unajua kila kitu unatakiwa uwe na akili, unawasilisha nini? Kwa sababu kuna vitu unatakiwa anafanya yeye. Nyinyi waandishi wa habari mna kazi gani? Mimi nadili na result. Ambao result naitoa wapi? Lazima ufanye research kwa mradi au uwekezaji uliofanya na Rais Samia Suluhu Hassan. Niliwahi kumwambia kaa chini, tuliza kichwa chako. Kuna vitu vinahitaji ujanja ujanja na kuna vitu vinahitaji taaluma. Taaluma ikienda tubaki nyuma ujanja. Kuna sehemu utafanya ujanja ujanja, utawabeba, utawarundika watu kwenye magari, utawazungusha, utawarudisha, utawachosha basi. Lakini taaluma sasa ikitangulia mbele, unaona hata nyewe waandishi mlikuwa mna enjoy namna gani Hala Bi Mkubwa inavyowapeni content. Wewe ulitegemea kama hapa utapata eneo kwa shilingi milioni 1, Mama Samia huyo. Ulitegemea uwekezaji kama huu ambao utaleta tija, connection baina ya wafanyabiashara na masupplier kutoka China. Maana yake ndio result hizo. Umeshanipata? Nyinyi wenyewe mmeenjoy na kusikia pale Ali unavyouliza maswali mengi, najua unataka kufanya biashara, nakujua. Sasa haya ndio matunda ya Hala Bi Mkubwa. Kwa hiyo atulize kichwa chake. Namfungulia mlango aje. Nimemsamehe aje, nimueleweshe na nimvishe fulana ya Hala Bi Mkubwa, twende tukaonyeshe result kwa Watanzania. Aache ujanja ujanja ule wa kupiga piga kelele.
Uko tayari kushirikiana na Baba Levo?
Aje, mimi ni kimbilio la wengi, aje kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba hii. Sote tunajenga nyumba hii. Wote tunajenga nyumba ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha yale aliyofanya kwake yanatija kwa Watanzania. Kwa hiyo haje, namkaribisha aje, na ofisini kwangu anapajua. Aje, maana sasa hivi na ofisi nyenyewe hamjajua, mmeshtuka.
Uko?
Aje ofisi, ipo.
Uko?
Masaki.
Yani.
Hala Bi Mkubwa.
Masaki.
Sudi nitawaita pale. Sudi nitawaita. Ngoja kuna vitu pale vikamilike.
Umefunga shehe.
Ndio basi sijadanganya, nimekwambia Sudi nawaita. Kuna vitu nakamilisha. Kwa hiyo aje.
Ila haijakamilika bado.
Vitu vya ndani tunajua vidogo vidogo. Bana nini tunasubiria. Kwa hiyo Hala Bi Mkubwa aje tukae tuzungumze, nimuonyeshe namna gani Watanzania wanufaika na result inayotakiwa kwa jamii. Aje nimfundishe.
Sawa, Mwijaku. Issue iliyopo hapa bwana ya moto kidogo, tumeona juzi ndugu yetu Manara na Maimartha. Wote wale ni watu wa media wale, wote watangazaji.
Wa media, watu wa habari.
Manara katangaza, Maimartha mtangazaji. Wamepishana kidogo kwenye masuala ya kihabari. Maimartha akatoa kodi, lakini Manara akaona kama ameonewa, Maimartha akadanganya, ataenda mahakamani na nini. Kwanza tuangalie hapo kwenye sakata la Maimartha na Manara. Nani yuko sahihi na nani ana makosa?
Ngoja kwanza nikwambie. Unajua yule anataka kulalia upande wa deformation.
Defamation.
Deformation, uzuri. Unaona umesoma soma kidogo. Umeshapata? Ukikaa kwenye deformation utaitafuta kwa nguvu sana na usiipate. Afrika Mashariki kesi kama hizo naweza nikasema katika 10 basi 0.1 mtu ana win. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ajue yule yupo kwenye tasnia yake, yupo kwenye kutoa habari. Kama ulikuwa hutaki habari, wewe usingopeleka vitu vyako watu tuvijue, na ulikuwa unatuita kwenye shughuli zako. Nani ambaye hajaalikwa kwenye shughuli za Manara, kwenye harusi, kwenye uchumba wake? Naye mwenyewe muda anashare kabisa, anasema watu nataka mjifunze kupitia mimi, mjifunze kupitia mimi.
Mimi.
Utakapoenda bla au kutakapokuwa na changamoto, wale uliowaita wajifunze watasema ulituita tujifunze, lakini kwa sasa hivi tunaona mambo si shwari. Moja kati ya kigezo peaceful life ya baina ya wanandoa ni kuto kuonyesha ishara ya kuunfollowiana. Maana mimi nikikuunfollow, maana kuna vitu sitaki kuvijua vya kwako, na wewe kuna vitu sitaki kuvijua vya kwangu. Upendo utaona umepungua. Ushapata? Kwa hiyo watu wameingia, wameangalia, wameona huyu kamunfollow, kamunfollow. Baadaye wakafollowiana tena. Tayari kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo pale lazima Martha aseme jamani, kwenye mahusiano ya ndoa au mahusiano ya mapenzi kuna changamoto zinatokeaga, ila sasa hivi wamesolve, sio dhambi.
Sasa yeye kusema kwamba aliondoka kwa Dula, akaenda kwa Dula kweli kakaa.
Sasa kwenda kwa Dula, aseme kwenda kwa Dula, sasa hatujajua Dula gani. Dula wapo wengi. Sasa nyinyi kwa sababu mindset zenu zimezama kwenye Dula, mnaasa Dulla Makabila. Yeye kasema aliondoka alikwenda kwa Dula. Dula wapo wengi.
Dula Makabila.
Sasa hapo sasa, sasa hapo ndo anaingia kwenye kuthibitisha sasa. Angesema ameondoka kwenda kwa Dula, tungejua Dula wapo 3500 Tanzania. Kwa hiyo angetuambia Dula yupi.
Kwa hiyo kwa Makabila sasa itabidi sasa baadaye atuthibitishie.
Kasema Makabila.
Of course uhakika wa kusema ameondoka anaweza akawa nao, alitoka nyumbani. Hatujui pengine alikwenda kwa wazazi wake, mkewe, au alikwenda kwao kwa ukweni, au alikwenda kwa ndugu. Mshapata? Kwa hiyo kusema sasa alikwenda kwa fulani, pale ndio naingia na pale inatakiwa approve. Yeye approve kama alionekana anaingia Tegeta kwenye gorofa la Shabani Juma Mtobere ambaye amelipanga Juma Makabila, Dulla Makabila, pale tutasema ameonyesha proof. Lakini fedha kama kuonyesha proof, atatakiwa amsafishe.
Manara.
Sio Manara, amsafishe mkewe Manara. Mind you, sio Manara, amsafishe mkewe Manara. Kwa sababu tumeenda kisheria.
Okay.
Manara hapo haingie kusafishwa. Anasafishwa mkewe. Bwana naomba radhi, hakuenda kwa Dulla Makabila.
Alienda sehemu fulani.
Alienda sehemu fulani. Kwa hiyo kukosea alipoenda na sio dhambi kisheria, yani si kosa. Tafuta by law ya uwasilishaji wa habari subsection 21 A B na C. By law ambayo imefanywa amendment mwaka 2000 inamruhusu mwandishi wa habari kuchunguza habari, lakini ukishaichunguza unatakiwa ubalance, uequalize. Mshanielewa? Tuna voice tunamsikia alimpigia Manara, maana yake ali equalize pale, yuko ka balance pale.
Alibala.
Hata kama akipokea majibu ya kashfa pale, ameshatoka kwenye kesi, yani ameshatoka.
Na akasema pia aliongea na Zailisa, eh?
Pale ameshatoka kwenye kesi, whether umemjibu, whether hujamjibu, whether umemtukana, either hujamtukana, tayari by law inamlinda Maimartha. Kwa hiyo swala la kusema nitamfungulia mashtaka, tusifungue mashtaka kwa mhemko. Angalia sheria itanibeba au itamfavor yule. Mpaka sasa hivi hata aende atumie wanasheria 3500, Maimartha yuko peace.
Wanahisi kama Maimartha astahili kufanya zile aina ile ya habari kwa umri wake na
Kwa umri wake, labda hiyo wazo hilo akitoa kweli. Kwa umri wake kweli, kwa sababu mimi nipo shule ya msingi na mwana Maimartha.
shule ya msingi.
Shule ya msingi namuona Maimartha. Nipo Kazura Mimba Kigoma, naenda Ujiji namuona Maimartha. Mpaka nakuja namuona Maimartha. Naingia kwenye biashara ya kuongelea maisha ya watu, niko naye. Kweli kuna muda inabidi kweli
Hii ni biashara unafanya? Kuongelea watu ni biashara kumbe.
Mimi napenda kufuatilia tu maisha yao. Mfano kama wewe napenda kufuatilia maisha yako sasa hivi umeimprove lifestyle, umebadilisha kitanda. Rafiki sijui. Ameniambia Irene, msichana wako anaitwa Karen Ngatuni au umemkataa leo? Kamkataa msichana wake leo.
Okay, Mwijaku,
Kwa hiyo kiuhalisia kuna vitu vya kufanya na vitu sivyo vya kufanya.
okay. Sawa, turudi kwenye issue ya Master J. Maana wewe ndo ulijaribu kumwataki Master J, baadaye ukaisoti.
Yes.
Na
Sio kumwataka, nilimpigia athibitishe kauli yake na akaomba radhi nikiwa hewani katika kipindi cha jirani.
tukiacha ile ya kumpigia, ulienda too personal sana kwa Master J. Ulimtukana sana, utafanya nini?
Kwani kweli Master J nyumba hawajauza? Nyumba yao hawajauza?
Sasa wewe ilikuwa na umuhimu gani kuiongea?
Lazima niseme kama Master J aliweza kuichambua nyumba yangu, yeye na umuhimu gani kuchambua nyumba yangu?
Alichambua nyumba yako?
Anajisahaulisha. Tafuta, ameichambua nyumba yangu, anasema nyumba yangu ni milioni 500. Yeye kilikuwa na umuhimu gani kuchambua nyumba yangu milioni 500? Mimi nimesema nyumba yangu ni bilioni 1.3. Yeye anang'ania ile nyumba.
Sasa kama kafanya uchunguzi.
Sasa na mimi nimefanya uchunguzi. Sasa usinilaumu. Yeye kafanya uchunguzi na mimi nimefanya uchunguzi.
Okay.
Aliuza nyumba kwa dhulumu dada zake.
Kawadhulumu hela.
Hela akala mkewe yule, wameenda kujenga Moshi. Sasa mimi ndo napenda kufuatilia maisha mie person.
Sasa jibu la Alikiba watu wanaona kama Alikiba kavuka, kaenda mbali sana kwa
No, Alikiba sio kuguswa. Ile ni onyo kwa wengine ambao wanamchokonoa chokonoa, sio kuguswa. Sio mtu wa level zenu kurushana maneno kama bilinganya. Ndio maana kalieka pale bilinganya limekunjika hivi. Sasa kazi kwake Master J kufuta ile dhambi ya bilinganya. Atatumia sabuni gani hiyo? Allahu aalam, atajua mwenyewe.
Sasa kama kaomba msamaha sasa Alikiba afute tu.
Nani?
Alikiba.
Au, nani yani Alikiba? Alikiba ingie. Alikiba akishamaliza amemaliza, amefunga, anafungua kurasa nyingine. Ndio ujue usimguse Alikiba. Yeye anapambana saizi Master J na bilinganya. Si unaona picha ya bilinganya pale? Au hujaiona bilinganya?
Sasa wewe mlingana na maanisha nini?
Mimi sijui alichokiandika Alikiba ndio tukisimamie. Aifute picha ya bilinganya.
Lakini Master J alikushukuru.
Mimi kanishukuru, of course we are doing very nice. He is my brother. Nimekaa naye, nimeishi naye vizuri, nimefanya naye kazi THT. Kwa hiyo he is very good person.
Lakini Alikiba anabana pua.
Habani pua. Mwambino ndo anabana pua. Mwambino akianza kuimba hivi. Penzi la Penzi langu, penzi langu. Nini? Ni Mwambino wewe. Lakini Alikiba tusikia penzi langu, penzi langu. Vitu viwili tofauti hivyo.
Hasa Master J wanasema Alikiba na Bana Pono. Yule ni mtaalamu wa muziki.
Alikosea sehemu, aliomba radhi, alisema pombe, lakini kasema pombe.
Yule ni mtaalamu wa muziki. Wewe sio mtaalamu wa muziki.
Mimi naishi THT miaka 10, unaambia sio mtaalamu.
Master J sasa ni producer ambaye anatengeneza.
Kaja THT ananikuta Master J. Jiulize, anakuja THT ananikuta.
Wewe na Master J nani mtaalamu kimuziki?
Mimi hapa mtaalamu THT nimekaa kwenye darasa.
Wewe Master J wa kitambo
Kanikuta THT, hata katika mazungumzo yake umemsikia, basi hujamfuatilia wewe. Anasema nilikuwa nakuja na wewe THT, mazoezi tulikuwa tunafanya wapi? Jamani, hamjafuatilia interview basi.
Kwa wewe na Master J ndo mtaalamu.
Master J alianza kuproduce mziki tangu enzi za mziki wa Bakuruti.
Ndio maana nakwambiaje, yeye nimefanya naye
Wewe
Wewe ulikuwa kazura mimba.
kazi THT.
ulikuwa kazura mimba wewe.
Nimefanya naye kazi THT na mwenyewe kakiri. Ndugu zangu, asanteni sana.
Ila tukubali kitu kimoja. Master J anajua muziki kuliko wewe.
Hapana, mimi naujua muziki kuliko Master J.
Sasa
Angekuwa anajua muziki angeenda kwenye ujenzi.
ujenzi wa nini?
Sasa anajua, sasa fundi tofali.
Ana fundi.
Ni fundi matofali sasa hivi.
Sasa okay, tukija kwenye upande wa live.
Amna anayemshinda Alikiba. Kwenye live nani anamshinda Alikiba? Tuone takataka hizo.
Barnaba.
20 Na wai na majukumu mengine ya kitaifa.
Sasa muona ondoka. Tulia basi tumalizane na wewe kwanza hapa.
Na majukumu mengine ya kitaifa.
Barnaba na mzidi.
Master J alimtolea mfano BN. BN anafanya
Bien anafanya vizuri lakini amejifunza kwa Alikiba.
okay.
Na mwenyewe anakiri BM kwenye interview yake. Nimejifunza live kwa Alikiba.
Diamond sio vipi?
Sasa watoto wadogo.